Wetu katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Neno lako e Bwana li hai, tena lina nguvu e Bwana, lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, Mtakatifu Mungu wa Israeli. Neno lako linagawanya mafuta e Bwana mabwana na viungo, nafsi na roho e Bwana, na ni jepesi sana kuyatambua mawazo na makusudi ya mioyo yetu. Tunakushukuru kwa sababu neno lako ni roho tena ni uzima. Tunaomba basi uhai e Bwana ulio katika neno lako Mungu ukadhihirike jioni ya leo, na ile roho ya uzima iliyo katika neno lako ukaiachilie na kuleta uzima kwenye ndoa zetu, uzima kwenye maisha yetu, uzima kwenye kazi zetu, sawa sawa na mapenzi yako. Tunaomba sasa ujitukuze kupitia neno lako na kupitia roho wako. In Jesus name we pray believing. Amen. Sauti kidogo. Basi tunamshukuru Mungu kwamba leo ni siku yetu ya pili kati ya siku 5 ambazo Bwana ametupa kwa ajili ya kufunga na kulitafakari neno lake. Na utakumbuka kwamba semina yetu imebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema utoshelevu wa neno la Mungu. Utoshelevu wa neno la Mungu. Asante. Na maandiko ambayo tumekuwa tukiyasimamia yanatoka katika kitabu kile cha Hosea, Nabii Hosea sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa saba pale, wa saba. Lakini mimi nitakusomea mistari michache, wa kwanza mpaka wa tatu, alafu nitakwenda ule mstari wa 6. Biblia inasema namna hii: Lisikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli, kwa maana Bwana ana mateto nao wakaao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi. Hapana neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini, huruka mpaka na damu hugusana na damu. Mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulisema katika hizi siku 5 Mungu amekusudia kurejesha heshima ya neno lake iliyopotea. Mungu amekusudia kurejesha heshima ya neno. Kwa nini arejeshe? Kwa sababu imepotea. Neno la Mungu linavyoheshimiwa sivyo ambavyo linastahili kiwango hicho. Heshima imetoweka. Watu tunalidharau neno la Mungu, wengine tunalikufuru kabisa na kuliona si kitu. Hatuoni namna ambavyo neno la Mungu limebeba kitu cha kusaidia maisha yetu ya ujana, hatuoni. Hatuoni kama neno la Mungu limebeba kitu cha kusaidia ndoa zetu, hatuoni. Hatuoni ule uthamani ambao neno la Mungu limebeba kwa ajili ya maisha yetu. Kwa sababu hiyo heshima yetu kwa neno la Mungu imetoweka. Ndiyo maana hatulitafuti, ndiyo maana hatulisomi, ndiyo maana hatuhangaiki kulitafuta, na heshima imetoweka. Sasa nilikwambia jana, chukua hiyo. Mungu ataruhusu mazingira tofauti tofauti, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kazini, iwe ni kwenye maisha yako binafsi. Ataruhusu tu mazingira tofauti tofauti ambayo yatakubana kiasi kwamba hutaona msaada katika pesa yako, Hutaona msaada katika kazi ulionayo, hutaona msaada kwa watu unaowakimbilia, lakini msaada pekee utauona kwenye neno la Mungu. Kwa sababu hiyo utalitafuta neno, utake usitake, utalitafuta, kwa sababu neno limebeba kila kitu ambacho sisi tunakihitaji kwa ustawi wa maisha yetu. Ukitaka uponyaji uko kwenye neno. Ukitaka kustawi kiuchumi, neno linasema. Ukitaka mahusiano bora na mke wako, neno linasema. Kila kitu kiko pale. Sasa kwa sababu tumelidharau neno, tumepoteza uono, tuna uono hafifu wa kuona thamani ya neno la Mungu kwenye maisha yetu. Sasa Mungu ataruhusu, ikiwa ni magonjwa ataruhusu, ikiwa ni maadui ataruhusu, ikiwa ni kupoteza kazi ataruhusu, ikiwa ni mateso ya aina fulani ataruhusu, mpaka utakaposema neno lako liko wapi Bwana, neno lako mpaka utakapolitafuta neno. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuliangalia tukaona katika nyakati za kina Hosea sawa sawa na neno la Bwana. Anasema hakuna kweli, hakuna ile hali ya kushika maagano, ni uongo uongo tu. Lakini dhambi ndiyo imejaa. Anasema wala hakuna kumjua Mungu, wala hakuna kumjua Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wameyakataa maarifa yanayotoka kwenye neno la Mungu. Wakati na tafakari hiyo ikanitia hofu sana, na ndio maana Mungu analeta semina hii kuturejesha back to the basics, kuturejesha kwenye misingi, kwa sababu kama tutaendelea namna hii hakuna kumjua Mungu. Tutaendelea namna hii kwamba hakuna kweli ya Mungu kwenye taifa, kizazi kinachokuja kitakuwa kizazi cha aina gani? Kitakuwa kizazi cha aina gani? Hawatakuwa watu wanaolijua neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu halipo, halipo. Kwa hiyo na wao watashika usanii usanii, watashika porojo porojo, watafikiri ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo taifa litakuwa sio taifa. Mungu hataki kuona hicho kitu. Ndiyo maana anainua watumishi wanaoweza kuturejesha back to the basics, wanaoweza kuturejesha kwenye neno la Mungu, tuone tena uthamani wa neno la Mungu, turudishe heshima ya neno la Mungu, ili kizazi kinachokuja kiweze kuweka heshima katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana ukisoma kwenye Samueli wa kwanza, ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 3, Biblia inasema namna hii: basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Chukua hiyo. Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Neno la Bwana lilikuwa adimu siku hizo, adimu. Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Sasa maana yake nini? Maana yake mafunuo yoyote lazima yatoke kwenye neno la Bwana. Mafunuo hayatoki kwa mtu, hayatoki kwa mchungaji, hayatoki sijui kwa nabii, mafunuo yanayomfunua Mungu aliye hai lazima yatoke kwenye neno lake. Kwa hiyo anasema neno lilikuwa adimu, kwa sababu hiyo hakukuwa na mafunuo dhahiri. Kwa sababu mafunuo maana yake nini? Mafunuo ni kitu kilichofunuliwa. Kwa nini kimefunuliwa? Kwa sababu kilikuwa kimefunikwa. Sasa neno limebeba, limeficha ufunuo wa Mungu aliye hai, kwamba Mungu ni mtakatifu, kwamba Mungu ni mwenye haki, kwamba Mungu ni upendo, kwamba Mungu, limeficha huo ufunuo. Sasa kama neno halipo miongoni mwa watumishi, kama neno halipo, maana yake ufunuo hauwezi kupatikana.
Anasema neno lilikuwa adimu. Maana yake nini? Maana yake sio kwamba neno lilikuwa halihubiriwi. Hapana. Neno lilikuwa lipo na lilikuwa linahubiriwa. Lakini anaposema neno la Bwana lilikuwa adimu, maana yake lilipokuwa linahubiriwa, neno halikuwa linafunua nia ya Mungu. Kwa hiyo watu walikuwa hawapati kile Mungu alichokikusudia. Kwa hiyo anasema neno la Bwana lilikuwa adimu. Neno linahubiriwa lakini halifunui kile kitu ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili ya ndoa za watu, kwa ajili ya maisha ya watu, kwa ajili hakukuwa na mafunuo dhahiri. Na hii ndiyo hali tulionayo sasa. Kama mtumishi anasimama alafu anasema mimi siwezi kuhubiri utakatifu kwa sababu sijapewa utakatifu, maana yake wanaomsikiliza watakosa ufunuo wa Mungu kwa habari ya utakatifu wa Mungu, kwa sababu kinachomfunua Mungu katika utakatifu wake ni nini? Ni neno lake. Huwezi kupata swala la utakatifu wa Mungu mahali pengine popote isipokuwa kwenye neno lake. Kwa hiyo watu wanahubiriwa, lakini Mungu hafunuliwi katika utakatifu wake. Mungu hafunuliwi katika ukuu na uweza wake. Mungu hafunuliwi katika mamlaka yake na upendo wake. Matokeo yake ni nini? Watu wanakuja kanisani lakini wanakuwa hawamjui Mungu aliye hai. Watu wanakuwa na imani lakini ni imani zilizokufa, zisizokuwa na matokeo. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni adimu, ni adimu. Watumishi wa Mungu ni wengi na neno linasemwa kila Jumapili, linasemwa kwenye maredio, lakini bado neno la Mungu ni adimu. Kwa nini? Kwa sababu halifunui nia ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu halimfunui Mungu katika ukuu wake, uweza wake na utakatifu wake. Ndio maana anasema neno la Mungu lilikuwa adimu na hakukuwa na mafunuo dhahiri. Hakukuwa na mafunuo yanayomtafsiri Mungu katika hali ambayo anatakiwa tafsiriwe. Na kwa sababu hiyo watu wakaishi maisha ya dhambi. Ndio maana unaona wakina Hofni na Phineas ni makuhani wanalihubiri neno, lakini lile neno halifunui nia ya Mungu, halimfunui Mungu katika utakatifu wake. Ndio maana wanahubiri lakini bado maisha yao ni machafu. Wanahubiri bado hakuna mabadiliko ya wale watu wanaowahubiria. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni adimu. Kwa nini adimu? Sio adimu kwa sababu halihubiriwi, ni adimu kwa sababu halifunui nia ya Mungu. Neno lile halifunui kile kitu ambacho Mungu anataka watu wake wapate. Kama unalihubiri neno alafu neno halimfunui Mungu katika utakatifu wake, watu watapata wapi huo utakatifu wa Mungu aliye hai? Hakuna mahali wanaweza wakapata utakatifu wa Mungu isipokuwa pale ambapo neno limemfunua Mungu katika utakatifu wake. Watu hawawezi wakazijua nguvu za Mungu isipokuwa pale ambapo neno limemfunua Mungu katika nguvu zake na ukuu wake. Watu hawawezi wakamhofu Mungu isipokuwa pale ambapo neno limefunuliwa, limemfunua Mungu katika ile hali ya ukuu na mamlaka yake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama neno la Mungu litaendelea kuwa adimu, maana yake hakutakuwa na mafunuo dhahiri kwa habari ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo watumishi wakisimama wakileta mafunuo, wataleta mafunuo ya madhehebu yao. Watumishi wakisimama wakileta mafunuo, wataleta mafunuo ya kujifunua wao wenyewe. Watumishi wakileta wakisema ni ufunuo, ni ufunuo wa kutukuzana wao kwa wao, lakini sio ufunuo unaomfunua Mungu katika ukuu wake. Sio ufunuo unaomfunua Mungu katika mamlaka yake. Sio ufunuo unaomfunua Mungu katika uwezo wake na utakatifu wake. Kwa sababu neno la Mungu likihubiriwa na kufunua ule na kumfunua Mungu katika utukufu wake, lazima maisha ya watu yabadilike. Lazima. Lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo tuna tatizo la kuto kuiona hazina iliyositirika, iliyojificha katika neno la Mungu. Tuna hilo tatizo, na Mungu atusaidie kwamba tusaidie tuione ile hazina iliyojificha kwenye neno lako. Tuone ule uponyaji uliouficha kwenye neno lako kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya ndoa zetu. Tukiuona huo, tukiondoa uono hafifu, tukaona sawa sawa, tutalitafuta neno kupita maelezo. Tutaliheshimu neno kupita maelezo, kupita maelezo. Neno la Mungu kama kichwa chetu kinachosema utoshelevu wa neno la Mungu. Maana yake ni kwamba neno la Mungu linajitosheleza. Limebeba kila kitu. Lina kila kitu kinachohitajika katika kukutana na changamoto zetu kama wanadamu. Neno la Mungu lina kila kitu, kila kitu. Ila kwa sababu sisi tuna uono hafifu, kwa hiyo tunapuuza. Na tunapopuuza tunakosa mambo ya msingi. Ndio maana kwenye Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Yesu alikuwa amewakuta kina Petro pale, boti zimekaakaa na wao wanasafisha nyavu zao baada ya kukesha usiku mzima, wanavua wasipate kitu. Akaomba boti ya Petro, akaingia nayo ndani kidogo baharini, akaanza kuhubiri. Baadaye akamwambia Petro, tweka nyavu zako huko, uvue samaki. Petro akamwambia, Bwana mkubwa, sisi tumekesha hapa usiku mzima, usiku mzima hatujapata kitu. Lakini ni kama vile Roho Mtakatifu akamfungua macho Petro, papa papa, akaona kwamba kuna nguvu ya ajabu katika neno la Bwana. Ndipo akamwambia kwamba kwa neno lako, kwa neno lako mimi natweka nyavu. Sio kwa experience yangu, sio kwa uzoefu wangu, sio kwa usomi wangu, lakini najua neno lako limebeba nguvu ya kunitoa hapa nilipo. Neno lako limebeba nguvu ya kubadilisha haya mazingira nilionayo. Akasema kwa neno lako ninatweka nyavu. Aliliheshimu neno la Bwana na aliona hazina ya nguvu za Mungu iliyo katika neno la Bwana. Na unajua kilichotokea? Walivua kupita maelezo. Tatizo tulilonalo katika nyakati zetu za sasa ni hali yetu ya kuto kujua kuwa neno la Mungu linajitosheleza, limebeba kila kitu tunachokihitaji katika maisha yetu. Na ndio maana sasa ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari ule wa 17 mpaka wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18 anasema, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali niihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Kwa sababu, angalia hayo maneno, neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Angalia neno hili. Neno hilo hilo, lakini lina matokeo tofauti kwa watu kulingana na jinsi walivyojiposition, kutokana na mahali walipo. Anasema kwa wale wanaopotea neno la msalaba halina matokeo, ni upuuzi, ni upuuzi. Sasa kuna wanaopotea wakiwa nje ya kanisa, lakini kuna wanaopotea wakiwa ndani ya kanisa. Si unafahamu hii? Shilingi ya yule mama Yesu anasema ilipotelea wapi? Ilipotelea ndani. Mwana mpotevu alipotelea huko nje, shilingi ilipotelea ndani, akaanza kuinua kitanda, akaanza. Kwa hiyo kuna watu wako ndani ya kanisa lakini wamepotea.
Sasa neno likihubiriwa kwa sababu wamepotea, kwao ni upuuzi. Wako ndani ya kanisa lakini neno halina matokeo. Halina matokeo. Lakini wamo wanaimba kwaya, wanatoa sadaka, wanafanya kila wanaloweza kufanya. Neno halina matokeo. Anasema neno la msalaba kwao wapoteao ni upuuzi. Kwa hiyo uko ndani ya kanisa sawa, lakini umepotelea uko ndani ya kanisa. Umepotelea uko ndani ya kanisa. Ni mzinzi, ni mchawi, ni uko ndani ya kanisa umejificha kwenye kikona chako, kwenye kichaka chako. Kwa hiyo hata neno likihubiriwa kwako ni upuuzi, halina matokeo. Lakini anasema neno hilo hilo, anasema kwetu sisi tunaookolewa, anasema ni nguvu ya Mungu. Glory be to God. Ni nguvu ya Mungu. Maana yake lina matokeo. Linaweza kuponya ndoa zetu, linaponya utumishi wetu, ni neno linalotupa ulinzi dhidi ya nguvu za giza, ni neno linalotupa matumaini, ni neno linalotupa furaha, ni neno linalotupa wokovu, ni neno linalotupa utakatifu. Anasema neno la msalaba kwetu tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Maana yake lina matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 39 anasema sisi, napenda maneno, hatumo miongoni mwao hao wasitao na kupotea, lakini tumo miongoni mwa hao wenye imani. Yesu. Tumo miongoni mwa hao wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, lakini tumo miongoni mwa hao wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya neno tuliloliamini. Neno tuliloliamini ni neno ambalo linaachilia uzima, linaachilia wokovu, ni neno linalotubadilisha. Haiwezekani uliamini neno la msalaba alafu bado ukawa mwasherati. Haiwezekani uliamini neno la msalaba alafu bado ukawa mchawi. Haiwezekani uliamini neno la msalaba alafu ukawa tu muongo muongo. Haiwezekani, haiwezekani. Anasema sisi hatumo miongoni mwao wapoteao na hao wasitao, bali tumo miongoni mwa hao wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani inayokuja kutoka kwenye neno la Kristo ni imani ya kukutakasa kutoka kwenye dhambi zako, ni imani ya kukuweka huru kutoka kwenye magonjwa, ni imani ya kukuweka huru kutoka kwenye roho ya kukata tamaa. Ukiona kwamba una imani ambayo haikutakasi, hiyo imani haitoki kwenye neno la Mungu. Ukiona una imani ambayo haikubadilishi tabia yako, hiyo haitoki kwenye neno la Mungu. Imani inayotoka kwenye neno la Mungu, usifanye mchezo, haiwezi ikakuacha ubaki na makando kando yako. Daima itakutakasa, daima itakuweka huru, daima itaachilia nguvu za Mungu juu yako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema sasa kwenye Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Jambo la kwanza, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema. Jambo la pili, na kweli. Jambo la tatu. Neno limebeba vitu hivi vitatu. Limebeba utukufu, limebeba neema na limebeba kweli ya Mungu. Likihubiriwa kwa halali na Roho Mtakatifu akalisimamia, lazima watu wapate utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu hauji kutoka mahali pengine popote. Na Yesu anasema, labda nikuonyeshe hapa, anasema kwenye hiyo sura ya 17, Yohana hiyo sura ya 17, Mstari ule wa 22. Mstari wa 22 anasema nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Huo utukufu ametupa kwa njia gani? Ametuachia neno. Kwa sababu neno lilifanyika mwili, likakaa kwetu, tukauona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kusudi la neno kufanyika mwili ni ili sisi tuweze kuona utukufu ulio katika neno. Kwa hiyo kama neno linahubiriwa na watu hawauoni utukufu unaotoka kwenye neno, liko tatizo mahali. Liko tatizo mahali. Aidha tunaweka mambo yetu kwenye hilo neno, au hatufunui ile nia ya Mungu, Mungu alichokikusudia kwenye neno lake. Tunawapa watu vitu ambavyo sivyo Mungu alivyovikusudia. Lakini kama neno linahubiriwa na kuiachilia yale makusudi ambayo Mungu ndio aliyakusudia kwenye neno, lazima watu wakutane na utukufu wa Mungu. Na kazi ya utukufu wa Mungu ni kutupandishia standard ya maisha, kwa sababu anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ukipungua, lazima utaishi maisha ya dhambi, lazima utaishi maisha ya hovyo hovyo. Lakini ameturejeshea utukufu kwa sababu anataka kutupandishia kiwango chetu cha kumpendeza Mungu. Huwezi ukampendeza Mungu kama hujafunikwa na utukufu wa Mungu, haiwezekani. Ndio maana ametupa neno. Ndani ya neno kuna utukufu. Kazi ya utukufu ni kutusaidia tuishi kama Mungu anavyotaka kwenye ndoa zetu. Kazi ya utukufu wa Mungu ni kutusaidia na kutuwezesha kuishi kama kijana ambaye Mungu amemkusudia, kuishi kama mtumishi ambaye Mungu amemkusudia. Ndio maana anasema ule utukufu ulionipa nimewapa wao, nimewapa wao ili wawe na umoja kama sisi. Umoja gani? Umoja gani? Ili tuwe na umoja kama wao walivyo, lazima tuishi maisha matakatifu. Ndio maana unaona popote ambapo dhambi ipo lazima watu wagombane, lazima watu wafarakane. Kwa hiyo ule utukufu unatutengenezea utakatifu. Mahali penye utakatifu watu wanakaa wanapendana, watu wanakaa wanashikamana, watu wanakaa wanafanya mambo kwa umoja. Lakini dhambi ikiingia inaondoa utukufu. Utukufu ukiondoka, watu lazima wagawanyike. Watu lazima wagawanyike. Kwa hiyo kazi ya utukufu ni kutufanya tuishi katika namna ambavyo Mungu alikusudia. Sasa sio kila anayesoma neno la Mungu anauona huo utukufu wa Mungu katika neno. Ndio maana ukiangalia hiyo sura ya 17 Yohana mstari wa 6, mstari wa 6 anasema hivi. Mstari wa 6 anasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako, I like it, na neno lako wamelishika. Mstari wa 8 anasemaje? Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao. Maneno ulionipa nimewapa wao. Sijawapa mafuta, sijawapa keki, sijawapa mkate, sijawapa nini, nimewapa neno, neno, maneno ulionipa nimewapa wao. Nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki kwamba wewe ndiye uliyenituma. Tuko pamoja? Mstari wa 14, sura hiyo hiyo, mstari wa 14 anasemaje pale? Anasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Ametupa neno lake, ulimwengu umefanya nini? Ulimwengu umetuchukia. Hakuna namna ambavyo ulimwengu utakupa nafasi ya kulisikia neno la Mungu. Hakuna. Kwa sababu mkuu wa ulimwengu anajua neno la Mungu limebeba hazina, limebeba kila kitu kwa ajili yetu. Akikupa nafasi ya kulisikia neno, umemtoroka, umefanikiwa. Kwa hiyo atakuweka bize hujawahi kuona. Niko kwenye biashara, niko sijui kwenye nini, ninafanya nini, kwa sababu Ulimwengu unachukia wewe ukiwa na neno la Mungu. Hautaki. Na ndio maana anasema kwenye Mathayo sura ya 13. Sura ya 13. Habari ya mpanzi pale. Mistari kuanzia 29 sio 26 pale kuendelea. Anasema mbegu ziliangukia kwenye njia. Alafu ndege wakaja wakala. Anasema hiyo tafsiri yake ni kwamba ndio yule mtu ambaye anasikia neno la Mungu alafu asilielewe, alafu adui, yani shetani, anakuja analiondoa lile neno moyoni. Soma vizuri tu pale. Analiondoa moyoni. Hivi kama analiondoa neno lililokuwa moyoni, anaweza kukuruhusu wewe ukae kabisa usikilize neno la Mungu? Anaweza kukuruhusu kama analiondoa neno mpaka lililo moyoni mwako? Hawezi akakupa hiyo fursa. Ndio maana atakubali usikilize vitu vingine vyote, lakini sio neno la Mungu. Atakubali uelewe vitu vingine vyote, lakini sio neno la Mungu. Atapofusha akili zako, nuru ya Injili isikuzukie, kwa sababu anajua neno limebeba vitu vya kutusaidia. Ni wewe peke yako ndio hujui. Ni wewe peke yako ndio hujui. Ndio maana shetani anasaga meno na kuchukia. Anasema mimi nimewapa neno lako, ulimwengu umewachukia. Ulimwengu umewachukia. Ndio maana unaweza ukaangalia tamthilia, unaweza ukasoma sijui vitabu, lakini huwezi kusoma neno la Mungu. Kwa sababu ukisoma na kulielewa umevuka. Na ndio maana ugomvi mkubwa wa adui ni neno la Mungu. Anainua watu kulia kushoto wanaolidhalilisha neno la Mungu. Na hilo neno gani hilo? Neno gani hilo? Hiyo si maandiko tu, si wameandika watu tu. Kwani mliandikiwa nini? We ni Mkorinto. Yaani kukufuru tu ili kwamba usiwe na shauku ya kujifunza neno la Bwana. Lakini Mungu katika Yesu Kristo anaturudisha back to the basics. Lazima tulipende neno la Bwana. Lazima tuliamini, lazima tuliishi, kwa sababu hili ndio limebeba mamlaka ya mwisho linaloamua kwenye kila hatua ya maisha yetu. Final authority kwenye maisha yetu ni neno la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini katika neno kuna neema. Anasema neno lake limejaa neema. Neema. Mungu anatarajia utukufu tutakaoona katika neno ukufunulie kuiona neema na kuiona kweli, ili ikunufaishe katika maisha yako. Usipoiona neema ya Mungu katika neno lake, hakuna namna unavyoweza kuendelea, hakuna namna unavyoweza kustawi. Kama tunahubiri na watu hawaioni neema ya Mungu katika neno, kwa sababu neema ni nini? Neema ni uwezesho wa kimungu unaomfanya mtu afanye jambo ambalo kwa hali ya kawaida asingeweza kufanya. Neema ni uwezesho wa kimungu unaomfanya mtu awe mtakatifu ambapo kwa hali ya kawaida asingeweza yeye mwenyewe. Asingeweza. Wewe unafikiri kuacha zinaa, unafikiri ni kitu rahisi? Haiwezekani. Lakini neema ndio uwezesho wa kimungu. Unapohubiriwa neno, neno linaachilia neema. Kama huioni neema, maana yake hilo neno halijafunua nia ya Mungu. Na kama halijafunua nia ya Mungu, huwezi kuiona neema ya Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linakuwa adimu sana. Adimu sana. Anasema limejaa neema na kweli. Neema na kweli. Kazi ya kweli ni kufanya nini? Ni kutuweka huru. Ndio maana anasema kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 31 mpaka wa 32. Anasema Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Anasema ninyi mkikaa, nikawa nalifuatilia lile neno mkikaa, mkikaa katika original languages huko, nikawa nafuatilia lile neno mkikaa.
Anamaanisha vitu kama viwili, kwamba ninyi mki expect, mkiwa na mategemeo na matarajio katika neno langu. Lakini maana ya pili anasema ninyi mkikaa, maana yake ninyi mkisubiri, mkisubiri. Mnasubiri nini? Mnachokitarajia kutoka kwenye neno. Ninyi mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Lakini watu wanalisikia neno, hawana matarajio ya ile nguvu ya Mungu iliyokuwa kwenye neno kuwabadilisha tabia zao. Hawana taraja kwenye lile neno. Kwa hiyo hawaifahamu kweli na kweli haiwabadilishi. Ndio maana Yesu anawaambia ninyi mmeniamini. Wale Wayahudi waliomwamini wamemwamini sawa, lakini bado hawajawekwa huru. Kwa nini? Kwa sababu hawajakaa kwenye neno. Watu wengi tumeokoka, watu wengi tunaimba, tunakuja makanisani, lakini hatujakaa kwenye neno, hatujakaa kwenye neno. Anasema ninyi mkikaa kwenye neno langu, maana yake mkilisubiria neno langu, mkiwa mnatarajia nguvu na uwezo ulio katika neno, mnaamini namna hii na kutarajia. Anasema ninyi mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu kile mnachokitarajia kitakuja na kitawabadilisha, kitawatransform, kiwafanye muwe kama ambavyo neno linataka muwe. Ndio maana anasema neno langu halitanirudia bure, limebeba makusudi yangu. Moja kati ya makusudi ni kukupa wewe wokovu, ni kukupa wewe utakatifu, ni kukulinda wewe. Kwa hiyo ukilitazama lile neno na kuexpect kutoka kwenye hilo neno, kile kilichobebwa na neno kitakuja kikutengeneze uwe kama Mungu alivyotarajia. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Sasa basi, ukimwangalia Daudi, nataka kutembea na Daudi. Ukimwangalia Daudi, Daudi ni mtu aliyetambua vizuri sana siri ya utoshelevu wa neno la Mungu. Siri ya utoshelevu wa neno la Mungu. Na ndio maana utaona Daudi katika mapito yake alitumia sana neno la Mungu kupita maelezo. Aliliamini neno la Mungu, alilikubali neno la Mungu, alilipenda neno la Mungu, alilitafakari neno la Mungu. Alitafakari neno la Mungu. Angalia kwenye ile Zaburi ya 19. Zaburi ya 19 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 14 pale. Anasema sheria ya Bwana ni kamilifu. Anapozungumzia sheria anazungumzia neno la Bwana. Huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana, anapozungumzia ushuhuda anazungumzia neno la Bwana. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana, anapozungumzia maagizo ya Bwana anamaanisha neno la Bwana. Ni ya adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana, anapozungumza amri anazungumza neno, anamaanisha neno la Bwana. Ni safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Bwana, anapozungumza kicho anamaanisha neno la Mungu. Ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Alafu angalia mstari wa 10 na 11. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi, nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Anazungumzia utamu, anazungumzia uthamani wa neno la Mungu, neno la Mungu. Na ndiyo maana kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 9 na ule wa 11 anasema ni kwa jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Anasema kwa kulifuata neno la Mungu na kulitii. Alafu mstari wa 11 anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Sasa Daudi alifahamu kuwa Mungu anajitosheleza katika nguvu, katika uweza, katika mamlaka, na kwamba majibu ya changamoto zake zote atayapata katika neno ambalo linajitosheleza. Alijua kwamba Mungu ni mkamilifu na utoshelevu wake katika neno lake ni mkamilifu hali kadhalika.
Katika neno ambalo ni kamilifu, Mungu utoshelevu wake anajifunua kupitia neno lake lenye ukamilifu. Mungu ni mkamilifu, anajifunua katika neno lake kamilifu. Sasa basi, Daudi anaandika ili na sisi tujifunze. Anatushawishi kulipenda neno la Mungu kwa sababu yeye ameliona. Jambo la kwanza ninaloanza nalo, anasema sheria ya Bwana. Nimekwambia anaposema sheria anamaanisha neno. Anasema sheria ya Bwana ni kamilifu. It is perfect. Huwezi kuikosoa. Haina kasoro. Haina it is infallible. It is inerrant. Halina makosa. Anasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema ina restore, ina restore. Takueleza maana yake huko mbele. Anaposema sheria anamaanisha law. Na hii neno law imetafsiriwa kutoka kwenye lugha hizo za awali, Torah. Torah ambapo leo tunaita maandiko. Anaposema sheria ya Bwana anamaanisha maandiko ya Bwana ni makamilifu. Yaani anapozungumzia maandiko anamaanisha jumla ya yale mambo ambayo Mungu ameyafunua kwa maelekezo kwenye maisha yetu. Ndio anaita sheria ya Bwana, neno la Bwana, maandiko ambayo yamejaa maelekezo kwa ajili yetu. Anasema ni kamilifu, hiyo sheria ni kamilifu. It is perfect. Maana yake ni complete, ni sufficient, it lacks nothing. Limetimilika katika ufunuo wa kweli ya Mungu kwetu, halijapungukiwa na kitu. Kama sheria ya kutuongoza imejaa hekima, imejaa maarifa, haina upotofu. Haiwezi kutuongoza katika upotofu, bali inatutoa katika upotofu na kutuongoza katika njia njema. Chochote cha muhimu unachopaswa kukijua au kuwa nacho katika maisha yako, basi kinapatikana katika sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema the law of God is perfect, it restores souls. Sasa kurestore, hapa anasema kuburudisha. Kiingereza anasema kurestore, Kiingereza anasema kurestore. Kurestore, maneno mengine yanayofanana na kurestore maana yake ni kuconvert, kurevive, kurefresh, kutransform. Kwa hiyo anaposema sheria ya Bwana ni kamilifu, ina transform, inabadilisha nafsi. Ungekuwa kahaba, sheria ya Bwana ikija inakubadilisha, unakuwa mtu mzuri. Ulikuwa mwizi, sheria ya Bwana ikija inakurestore, inakutransform, inakurefresh, unakuwa tofauti. Na anapozungumzia soul, ndugu zangu, anazungumzia moyo, ile hali yako ya ndani, moyo. Moyo umebeba mawazo, moyo umebeba matakwa, moyo umebeba hisia, umebeba maamuzi. Kwa hiyo maamuzi yako na hisia zako haziwezi kuponywa au kugeuzwa na kitu chochote isipokuwa sheria ya Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Hicho peke yake ndicho kinachoweza kushika nafsi yako na kukugeuza na kukubadilisha, lakini nje hapo hakuna. Watu watasema we, watasema we, lakini maneno yako hayawezi kubadilisha moyo wa mume wako. Maneno yako peke yake hayawezi kubadilisha moyo wa mke wako au mtoto, lakini sheria ya Bwana yenyewe inaweza kubadilisha nafsi, kwa sababu wanasema neno la Mungu li hai, lina uweza, lina ukali kuliko upanga wote ukatao kuwili, linagawanya mafuta na viungo, roho na nafsi. Ina separate namna hii, ina separate, ina separate namna hii. Ndiyo maana wewe kama ni mtu ni kahaba, mpelekee neno la Bwana. Kama mtu ni mwizi, mpelekee neno la Bwana. Kama mtu ni mchawi, usihangaike naye, mpelekee neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana, sheria ya Bwana ni kamilifu. Ikienda lazima ikamfukunyue namna hii, kumtransform. Bwana Yesu asifiwe. Neno au sheria ya Bwana, ukamilifu wake unatosha kugeuza Na kubadilisha maisha ya mtu ili awe kama vile ambavyo Mungu anataka. Hata kama maisha yako yameharibika kwa kiwango gani, kwa kiwango gani. Lakini pili anasema ushuhuda wa Bwana. Anaposema ushuhuda wa Bwana anamaanisha neno la Bwana. Ametumia lugha tofauti tofauti kumaanisha kitu kile kile. Anasema ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Glory be to God. Maandiko ni ushuhuda wa vile Mungu alivyo na yale anayotaka kutoka kwetu. Ushuhuda wake hauyumbi, ushuhuda wake hauna chenga, ushuhuda wake unategemewa na unastahili kutumainiwa. Tunapaswa kujenga msingi wa maisha yetu katika ushuhuda wa Mungu aliye hai, ambalo ni neno lake. Ndio maana ukiangalia hii, lazima nikusomee. Ukiangalia kwenye kitabu cha Petro wa pili, kitabu cha Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 16 mpaka wa 19. Haya ni maandiko muhimu sana. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka wa 19. Anasema hivi: maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeona wenyewe. Unasikia maneno, tumeona wenyewe ukuu wake. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Angalia mstari unaofuata. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema neno la unabii anamaanisha maandiko. Sasa Petro akikumbuka utukufu katika mlima wa Mizeituni, jinsi ambavyo wingu liliwafunika, sauti ikatokea pale, wakamuona Musa na Elia. Ilikuwa ni maono ya ajabu, ilikuwa ni maono ya ajabu. Lakini licha ya yale maono, Petro hakujivunia yale maono, hakujivunia hiyo experience. Bado anawaambia kwamba nasi tuna lile neno la unabii, neno la unabii. Hataki waweke imani kwenye experience. Maanake ingekuwa leo hii ndio sisi, ningesema Bwana amenitokea, nimeona. Lakini pamoja na kuona na kusikia sauti ya Mungu ikisema huyu ndio mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, Petro anasemaje? Anasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi kuliko experience niliyopata mimi pale mlimani. Neno hili ni imara zaidi, ambalo mkiliangalia, mkikataa kuliangalia shauri yenu, lakini mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka, manake mpaka Kristo atakapokuja. Sasa mstari wa 20 anasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana mstari wa 21, unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Nini Petro anachotuambia? Petro anathibitisha kuwa neno la Mungu lililoandikwa ni kweli na ni halisi. Ni kweli inayopaswa kutumainiwa kuliko experience yake ya yeye kuisikia sauti pale mlimani. Angesema nimesikia Bwana kaniambia, Bwana kaniambia. Petro angeweza kucapitalize hiyo, lakini anasema a, nasi tuna neno la unabii lililo imara zaidi.
Mkilitumainia hilo ni kama taa ing'aayo gizani. Na anawaambia unabii haukuletwa mahali popote. Yaani hili neno hili, maandiko haya hayakuletwa mahali popote kama apendavyo mtu. Halikutafsiriwa kama mtu anavyopenda tu, lakini watu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Anachowaambia, mkihubiri, hubirini kupitia kwenye neno. Mkiwaeleza watu shuhuda zenu zipatane na neno. Manake shuhuda zenu haziwezi zikareplace neno la Mungu. Vinginevyo ushuhuda wangu mimi Petro wa kusikia sauti pale ndio ningekuwa na uhubiri kila mahali, lakini hapana, ni neno la Kristo. Unabii wa kimaandiko huo ndio mnatakiwa muushike, huo ndio mnatakiwa muuelewe, lakini sio experience za watu. Peter anayatazama maandiko kama ni ya kuaminiwa na yoyote na yenye mamlaka ya juu kupita uzoefu wa kimafunuo wa mtu binafsi. Kupita uzoefu wa kimafunuo wa mtu binafsi. Sasa hivi tumeliacha neno, tunashika sana uzoefu wa kimafunuo wa mtu binafsi. Bwana kaniambia, Bwana kasema, sipingani na hiyo, lakini Petro anatuambia hapa, kama ingelikuwa mtu wa kufanya hivyo angekuwa yeye, kwa sababu yeye alikuwa pale kwenye mlima wa Mizeituni, wingu limemshukia, amemuona Musa na Elia, na bado akaisikia sauti live mpaka wakatamani kukaa pale. Lakini bado anawaambia watu hiyo sio kitu cha kushikamana nacho, ilikuwa ni experience yangu mimi, haitawasaidia. Kitakachowasaidia ni neno la Bwana, ambao huu ndio unabii wenyewe ambao umekuja na kutafsiriwa kwetu, sio kama apendavyo mtu. Hili neno ndio limebeba kitu, ndio limebeba mwanga utakaowamulikia gizani kwenye ndoa zenu. Neno limebeba mwanga utakaowamulikia gizani kwenye biashara zenu, kwenye maisha yenu. Peter alijua msingi imara wa imani sio ishara na miujiza. Alijua msingi imara wa imani ni neno la Mungu aliye hai, ni neno la Mungu aliye hai. Ndio maana anawaambia kwa habari ya neno, anaacha ile experience yake yeye. Msingi imara wa imani haukuwa muujiza wa Yesu, haukuwa muujiza wa Yesu ndio uliomfanya Peter aamini. Hapana, ni neno la Yesu Kristo ndio uliomfanya Peter aamini na kumfuata Yesu. Uzoefu wa mtu binafsi na mafunuo yanaweza kubeba uongo na uzushi kwa urahisi sana, lakini sio ufunuo wa neno la Mungu. Ufunuo wa neno la Mungu hauna uzushi. Labda upate mtumishi feki ambaye aje aingize maneno yake, aache kutuletea nia ya Mungu. Ndio maana nilikwambia mtumishi anaweza akakueleza neno la Mungu, lakini asikupe maana Mungu aliyokusudia. Kwa hiyo tunahitaji neno la Mungu lililobeba maana ambayo Mungu aliikusudia. Kama unaelezwa neno la Mungu na ukapewa maana ambayo Mungu hakuikusudia, hilo sio neno la Mungu na haliwezi kukusaidia. Lakini neno la Mungu lililobeba maana iliyokusudiwa na Mungu lazima likuvushe mahali, lazima likutoe mahali, lazima likusogeze. Kwa hiyo Petro alitaka watu wakihubiri, wahubiri neno la Bwana. Watu kwenye maisha yao wabezi kwenye neno la Bwana. Neno la Bwana ndio iwe foundation. Ndio maana watoto wangu, tusipolihubiri neno la Bwana, kizazi kinachokuja, msingi wa imani yao utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Itakuwa ni imani lakini iliyokufa. Itakuwa ni imani lakini iliyokufa. Kwa nini? Imani lakini iliyokufa. Kwa nini? Kwa sababu msingi wake sio neno la Bwana. Lazima twende back to the basics. Glory be to God. Napomalizia, ndio maana ukisoma kwenye Luka sura ya 24 mstari wa 27, Yesu anatembea kwenye kijiji cha Emmaus. Anatembea kwenye kijiji cha Emmaus. Kwa wale vijana walikuwa wanakwenda Emmaus, akakutana nao, akaanza kuongea nao. Nikawa najiuliza sana. Yesu, ukiangalia mstari wa 27, Biblia inasema walivyohojiana nao pale, akaona hawa hawaelewi.
Akamwambia, mnaongea habari gani? Akasema, kwani wewe ni mgeni Yerusalemu hapa bwana? Habari za Yesu sijui nini alionenwa kwamba atateswa, atafanya nini, amefufuka hivi na hivi. Akamwambia, enyi wenye mioyo mizito msioamini. Enyi wenye mioyo mizito msioamini. Maana yake mlitakiwa muone vitu kwenye maandiko lakini hamuoni. Maandiko mnayo kila wakati, kila siku mnayo, lakini hamuoni. Ndicho kizazi tulicho nacho hiki leo. Tunahubiriwa kwenye matelevision, tunahubiriwa kwenye nini, lakini tumekuwa wenye mioyo mizito na tusioamini. Ndipo sasa Yesu akaanza kuwafunulia maandiko kutoka Musa mpaka manabii wote. Najiuliza sana. Anasema hivi, Yesu akaanza kueleza maandiko kutoka Musa mpaka manabii wote, akiwaeleza mambo yanayomuhusu yeye mwenyewe. Sasa kama mambo yanayomhusu yeye mwenyewe na yeye mwenyewe ndio kashaonekana, kwa nini asiwape hayo ambayo anayo? Kwa nini asiwape? Akasema mimi ndio maandiko yaninena kuhusu mimi, kwa hiyo ngoja niwape hayo mafunuo kwa sababu mimi ndio ninayo. Yesu hakuona hiyo ni ya muhimu, akawapeleka kwenye maandiko kuwaonyesha kwamba imani zenu zinatakiwa ziwe kwenye maandiko. Huko ndiko mtanijua mimi, huko ndiko mtanielewa mimi. Akaanza kuwafundisha maandiko. Kwa nini awaeleze mambo yaliyoandikwa kuhusu yeye wakati yeye mwenyewe ndio huyo, ndio huyo wanamuona, ndio huyo wanamuona? Kwa nini aanze kueleza maandiko? Alitaka imani zao na kuhubiri kwao kusimame katika maandiko, kusimame katika neno, na sio uzoefu wao wa kimafunuo, jinsi walivyokutana na Yesu. Yesu hakutaka. Manake hiyo ingeweza kutosha tu, angewaambia mmekutana na mimi, sasa nendeni mkawaeleza wenzenu kwamba mmekutana na mimi. Yesu aona hiyo haitoshi, akaanza kuwafunulia maandiko kutoka Musa mpaka manabii wengine, ili msingi wa imani yao uwe katika maandiko, msingi wa imani yao uwe katika neno, kwa sababu neno la Mungu ni kamilifu, neno la Mungu ni perfect. Wasiwahubirie watu vitu kwenye experience yao, watoe vitu kwenye neno la Mungu. Glory be to God. Maana yake ilikuwa nawaambia, mkienda kuwaambia watu habari za Masihi, waonyesheni kwenye maandiko. Mkienda kuwaambia watu habari za uponyaji kunihusu mimi, waonyesheni kutoka kwenye maandiko. Mkienda kueleza watu kwa habari ya ndoa zao, waonyesheni kutoka kwenye maandiko. Mkienda kuwaonyesha watu kwa habari ya wokovu, waonyesheni kutoka kwenye maandiko. Maandiko ndiyo yananena habari za Kristo, kwa habari ya wokovu, kwa habari ya uponyaji, kwa habari ya uzima, kwa habari ya uweza. Msizungumze experience zenu, hazina chochote, hazina chochote. Mmeniona mimi sawa, hiyo haitoshi. Elezeni maandiko. Maandiko ndiyo yanamfunua Kristo Yesu. Kwa hiyo ni mkakati wa shetani kwamba maandiko yasifunuliwe jinsi ipasavyo. Yakisemwa yanaparuzwa paruzwa tu namna hii, alafu watu wanaweka mambo yao, biashara imeisha hivyo, biashara imeisha. Lakini Yesu anasema akaanza kuwafunulia maandiko kutoka Musa mpaka manabii wengine, habari zinazomuhusu yeye mwenyewe. Unachohitaji kujua sio habari za mchungaji wako. Unachohitaji kujua sio habari za nabii wako. Unachohitaji kujua sio kitu kingine. Unahitaji kujua ule uwezo wa Mungu ulio ndani ya Yesu Kristo. Na nani atakayekufunulia hayo? Sio mtu mwingine yoyote isipokuwa maandiko na yale yaliyonenwa na manabii ndiyo ambayo yanafunua uweza wa Yesu Kristo, ndiyo yanafunua uponyaji wa Mungu aliye hai, ndiyo yanafunua nguvu za Mungu aliye hai, na sio vingine, na sio vinginevyo, sio vinginevyo, sio vinginevyo. Kwa sababu katika Kristo ndiyo kumejaa hazina na hekima ya maarifa imesitirika huko. Usikubali kitu kingine, lakini neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunamsihi Roho Mtakatifu atusaidie, atupe kiu, atupe shauku, atupe hamu ya kustadi maandiko, ya kustadi maandiko. Kumbuka tumesema yote unayo yahitaji kwa habari ya maisha yako hayako nje ya maandiko, wala hayajabebwa na mtumishi mwingine yoyote. Mtumishi wa kweli hatakupa cha kwake, atakuleta kwenye maandiko. Ukiona na kueleza vitu ambavyo haviko kwenye maandiko, ujue umepigwa.
Kwa sababu yote yanayomhusu Yesu Kristo yamewekwa kwenye maandiko. Hata Yesu mwenyewe alipotaka kuwaambia alilifaa maandiko. Wewe ni nani usilifae maandiko? Kama Yesu mwenyewe alilifaa maandiko na maneno alionena manabii wake wakati huo. Mtu mmoja akasema, imeandikwa kabisa, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hiyo ndivyo tunavyodanganywa danganywa tukifikiria kwamba hawa manabii wa sasa. Hakuna chochote hapo. Yesu analifaa kwa manabii wale ambao ndio walipata ufunuo wakaandika, ndio analifaa hao. Sasa sikukatalii mtu akasema nimesikia kutoka kwa Bwana, nimesikia kutoka kwa Bwana, lakini lazima upime na maandiko. Experience zetu zote lazima zibebwe na maandiko. Yesu hakutaka kuwapa experience yake yeye, na yeye mwenyewe ndio alikuwa mhusika, shughuli ni ya kwake, yeye ndio, lakini bado aliwapeleka kwenye maandiko. Wewe ni nani usitupeleke sisi kwenye maandiko, ukataka tukuamini tu kwamba eti umemsikia Mungu, tukuamini tu tusikupime kwamba eti umesikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu utakayoisikia lazima tuipime hapa. Haikubaliani na neno, tutakuachia mwenyewe, tutakuachia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watoto wangu, watoto wangu, neno la Bwana ni tamu kuliko sega la asali. Neno la Bwana ni kamilifu, limebeba kila kitu tunachokihitaji kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Siku yetu ya pili ya mfungo wetu na neno la Bwana inaishia hapa. Tupate dakika chache za kuomba na kulivaa ili neno. Mungu akupe neema siku ya kesho tunapoendelea tena katika siku ya tatu ya semina yetu na mfungo wetu. Mungu awabariki sana.
Hebu simama. Simama. Simama mtu wa Mungu, wakati tunaenda mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba. Tumesikiliza ujumbe, kwa hiyo lazima tuende mbele za Bwana tukaombe sawa sawa na tulichokisikia. Naomba anza kufungua kinywa chako. Fungua kinywa chako, fungua kinywa.